House,
Bwana asipojenga nyumba,
the laborers labor in vain.
wanafanya kazi bure wale ambao wanaijenga.
Anything that we do without God
Chochote ambacho sisi tunaweza fanya pasipokuwa na Mungu haina future yoyote.
has no future. Anything we do without God has no future.
Chochote ambacho tunafanya pasipokuwa na Mungu haina hatima yoyote.
That's why the Lord said, I will guide you.
Na ndiposa Mungu anasema kwamba atatuongoza,
The Lord is my shepherd.
atatuelekeza. Bwana ni mchungaji wangu,
I shall not want.
nami sitapungukiwa.
Let the shepherd
Bwana aweza kukuongoza.
lead us.
Wacha mchungaji akatuelekeze.
When we allow him to lead us
Wakati ambapo tunamruhusu yeye kutuongoza kupitia neno lake,
through his word, we will be fruitful.
sisi tutaweza kuzalisha, sisi tutaweza kunawiri, sisi tutaweza kuendelea katika maisha, tutakuwa na amani.
We will prosper. We will excel in life. We shall have peace. Even in the times of
Tufunza katika lile sala la Bwana,
He said, pray like this.
akatuambia kwamba tuweze kuomba kwa namna hii, ya kwamba ufalme wako uje na mapenzi yako yatemeke
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it's in heaven.
duniani kama vile mbinguni.
God's will is to be done
Mapenzi ya Mungu yanastahili kutendeka katika maisha yetu, katika jamii zetu, mahali petu pa kazi.
in our lives, in our families, at places of work. Let the will of God be done.
Wacha mapenzi ya Mungu yatendeke.
When we allow the will of God to be done,
Wakati ambapo sisi tunaruhusu mapenzi ya Mungu kutendeka,
then we shall be able to possess our possessions.
basi nasi tutaweza kumiliki miliki zetu, tutaona utukufu.
We will see the glory. God comes to Abram.
Mungu anamjia Abrahamu,
He says, get out of your father's house
anamwambia ondoka katika nyumba ya baba yako
and go to a place that I will show you.
na kisha uenende mahali ambapo mimi nitakuongoza.
Abraham obeyed God
Abrahamu akaweza kutii Mungu
and he went to a place he did not know.
na kisha akaelekea mahali ambapo hapakuwa na ufahamu.
But because it was God who was speaking,
Na kwa sababu alikuwa ni Mungu mwenye alikuwa amemwambia,
Abraham had no choice
Abrahamu hakuwa na jambo lingine lolote, hakuwa na uamuzi mwingine wote isipokuwa kumwamini Mungu.
other than to believe God. We ought to allow the Lord have his way in our lives.
Lazima tuweze kumruhusu Mungu apate njia yake katika maisha yetu.
That's when we will see the glory that has promised.
Na hapo
To self.
lazima tuweze kukufa kwa nafsi zetu.
Every time we ought to die to self.
Kila wakati yafaa wewe uweze kukufa kwa nafsi yako,
Because when the flesh controls us,
kwa sababu
when the flesh controls our lives,
wakati ambapo mwili unatuongoza maisha yetu,
then we will fulfill the works of the flesh.
sisi Tutaweza kutimiza yale makusudi ya mwili.
But when we live in the Spirit,
Lakini wakati sisi tunaishi katika Roho,
we will fulfill the works of the Spirit.
tutaweza kutimiza mapenzi ya Roho Mtakatifu.
And the works of the Spirit are the ones that please God.
Na mambo ambayo ni ya Roho ndio ile inapendeza Mungu.
Why was God talking about Job?
Kwa nini Mungu alikuwa anaongea kuhusu Ayubu?
Why was God talking about Caleb?
Kwa nini Mungu alikuwa anaongea kuhusu Kalebu?
God said, my servant Caleb
Mungu anasema kwamba mtumishi wangu Kalebu
has followed me wholly.
ameweza kunifuata kikamilifu,
And because he has followed me,
na kwa sababu ameweza kunifuata, mimi nitamzawadi,
I will reward him. I will give him Hebron.
nitampatia mji wa Hebroni.
Caleb was given the city of Hebron
Kalebu akaweza kupewa mji wa Hebroni
because Caleb followed God
kwa maana Kalebu alimfuata Mungu na kisha aliweza kumtii Mungu.
and he obeyed God. God wants a people that follow him and obey him.
Mungu anataka watu ambao wanamtii na wanamfuata,
That's why he spoke 3 times
na ndio sababu alinena mara tatu kwa sababu ya Yesu.
about Jesus. He said, this is my own son,
Akasema kwamba na huyu ndio mwanangu
to whom I'm well pleased.
ambaye mimi nimependezwa naye.
This is my own son, to whom I'm well pleased.
Huyu ni mwanangu ambayo mimi nimependezwa naye.
God was happy with Christ
Mungu alikuwa amefurahishwa sana na Yesu
because Jesus followed the Father.
kwa sababu Yesu alimfuata Baba.
He said, I don't do anything outside my Father.
Akasema mimi siwezi fanya jambo lolote ambalo sijaambiwa na Mungu.
I do the things that I see my Father does through me.
Mimi huwa nafanya mambo ambayo nimeona babangu akinielekeza,
For the church to come to the top,
ili kwamba kanisa likuje liende kilindini, liweze kuwa juu ya milima mingine yote.
on top of other mountains, we need to allow God to lead us.
Lazima tumruhusu Mungu atuongoze.
We need to allow God to guide us
Lazima tukubali Mungu atuelekeze
in every day of our lives.
katika kila siku ya maisha yetu.
When the Lord guides, He leads us in peace.
Wakati Mungu anatuelekeza, anatuongoza mahali kuna amani,
He guides into the truth.
anatuelekeza mahali ambapo kuna ukweli,
He guides you into a place of joy.
anatuelekeza mahali ambapo kuna furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible talks about the pleasant places.
Biblia inaongea kuhusu mahali ambapo pako na sawa,
The Lord brings you to a pleasant places.
ya kwamba Bwana anatuelekeza mahali ambapo ni sawa,
A places that you'll be filled with joy.
mahali ambapo tutajazwa na furaha,
A places that you'll glory and glory.
mahali ambapo pako na utukufu na utukufu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Thy ears will hear the voice of God.
Basi na masikio yako yatasikia sauti ya Mungu,
And he will say, this is the way.
na atakwambia hii ndiyo njia, wewe tembea katika njia hii, ili kwamba sisi tuweze kutembea
Walk you in it. For us to journey and inherit the promised land,
na tuweze kumiliki ile nchi ya ahadi.
we need to be like our father Abraham.
Lazima tukue kama baba yetu Abrahamu.
Abraham obeyed God
Abrahamu alimtii Mungu
even when things did not look better.
hata wakati ambapo mambo haikuwa inaonekana kuwa sawa.
The Bible says Abraham did not waver at the promises of God,
Biblia inasema ya kwamba Abrahamu hakuweza kusita katika njia za Mungu,
but he kept giving thanks to God,
lakini yeye alizidi kutoa shukurani kwa Mungu,
knowing that he who promised
akijua ya kwamba yule mwenye ameahidi yeye ni mwaminifu.
is faithful. Allow the Lord to lead you.
Ruhusu Bwana akuelekeze, ruhusu Bwana akupe mwelekeo.
Allow God to guide you. You will have a testimony.
Utakuwa na ushuhuda, wewe utashuhudia.
You will testify. In the book of Joshua chapter 1,
Katika kitabu cha Yoshua 1,
the book of Joshua chapter 1 verse 8,
tunasoma kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 4.
God gave Joshua a charge.
Mungu alimpatia
He charged him.
Joshua maagizo
He said, this book of the law shall not depart out of your mouth,
ya kwamba na hii kitabu hiki kisiondoke katika moyo wako,
but thou shalt meditate therein day and night,
na wewe utakitafakari usiku na mchana,
and thou mayest observe to do according to all that is written therein.
Na wewe utaangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo,
For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success.
maana ndipo utafanikisha njia yako, kisha ndipo utastawi sana.
God told Joshua,
Mungu akamwambia Yoshua
as he begins to become the leader of Israel
anapoanza kufanyika kiongozi wa Waisraeli
and take over from where Moses ended,
na kisha achukulia mahali ambapo Musa alikuwa amewachia,
he said, hold on the book.
akamwambia kwamba kishikilia kitabu,
Pay attention to the word.
uweze kushikilia kitabu hiki cha Torati,
Meditate on it
uweze kukitafakari usiku na mchana.
day and night. Out of it,
Kupitia katika kitabu hiki utafanya njia zako zistawi,
you'll make your way prosperous. And then you'll have what? Good success.
na kisha utakuwa na ufanisi.
I believe you need success.
Ninaamini kuna kufanikishwa.
I believe you need success.
Anaamini katika kustawisha sana.
I believe you want to prosper.
Ninaamini wewe unataka kuendelea.
Where is the secret?
Siri iko wapi?
The secret is in the Word of God,
Siri iko katika neno la Mungu
which is the voice of God.
ambayo ni sauti ya Bwana.
The Word of God is the voice of God speaking to us.
Neno la Mungu ni sauti ya Bwana ambayo inatunenea.
Hallelujah.
Haleluya.
So we ought to embrace the Word of God,
Lazima tuweze kukumbatia neno la Mungu
meditate on it
na kisha tuweze kulitafakari usiku na mchana.
day and night. Talk about it.
Uweze kulizungumzia hilo neno.
Confess the word.
Lazima uweze kukiri hili neno, uweze kuzungumza kwa sababu ya hilo neno,
Speak the word. Because the word is the voice of God.
kwa sababu neno ndiyo sauti ya Mungu,
And he leads us through his word.
naye hutuongoza kupitia neno lake.
So he told Joshua, you can only succeed,
Mungu akamwambia Joshua ya kwamba wewe utaweza tu kufaulu, unaweza tu kustawi wakati ambapo unakumbatia neno langu.
you can only prosper when you embrace my word. The word of the Lord is the word of the King.
Neno la Mungu ni neno la mfalme.
The word of the Lord is the word of power.
Neno la Mungu ni neno lenye liko na uweza.
His word has eyes.
Hili neno la Mungu liko na macho.
When the Lord said, I will lead you with my eye,
Wakati Mungu anatuambia kwamba atatuelekeza na jicho lake,
it means I will lead you with my word.
inamaanisha atatuongoza kupitia neno lake.
The word of the Lord is a lamp unto your feet.
Neno la Bwana ni taa ya miguu yako.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And when we see in Psalms chapter 2 verse 8,
Na wakati tunaona kitabu cha Zaburi 2 mlango wa mstari wa 8, tunasoma Zaburi 2:8.
Psalms chapter 2 verse 8, Psalms chapter 2 and verse 8.
Zaburi mlango wa 2 mstari wa 8.
It says, ask of me, and I shall give thee the heathen for thine inheritance, and the uttermost parts of the earth for thy possession.
Neno la Mungu linasema ya kwamba uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na mwisho ya dunia kuwa milki yako.
The Lord tells us,
Mungu anatuambia
ask of the nations,
niulize kwa sababu ya mataifa,
ask of the souls,
niombe kwa sababu ya nafsi,
and I will give it unto thee.
na mimi nitawapatia.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Verse 9.
Mstari wa 9,
Thou shalt break them with the rod of iron. Thou shalt dash them in pieces like a potter's vessel.
utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Hallelujah.
Haleluya.
As we talked about fighting the good fight of faith,
Tunapoongea kuhusu kupigana vita vyema vya imani,
as we talked about taking everything by force,
wakati ambapo tunasema kuhusu kunyakua kwa nguvu,
and you know in the world what is in the world.
na unajua duniani kila ambacho kiko kwa dunia.
Verse 9, thou shalt break them with a rod of iron.
Mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema ya kwamba utawaponda kwa fimbo ya chuma,
You will break the powers of the darkness.
utaponda nguvu za giza,
You will deal with the strongholds of evil in the land.
utakabiliana na Ngome katika mji
using the word of God.
unapotumia neno la Mungu.
The word of God is the rod of iron.
Neno la Mungu ni fimbo.
When you use it, you will break in pieces the establishments of evil.
Wakati ambapo unalitumia utavunja kwa vipande vipande.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Be wise now, therefore, O you kings, be instructed, you judges of the earth.
Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe.
What is the Lord saying?
Bwana anasema nini?
Be wise now, therefore,
Na sasa enyi wafalme,
O you kings,
enyi wafalme,
be instructed,
enyi waamuzi, muweze kuelekezwa,
you judges of the earth.
enyi waamuzi wa dunia.
We are judges.
Sisi ni waamuzi, sisi ni wafalme.
We are kings. The Spirit of the Lord that is in us
Roho wa Bwana ambaye yuko ndani mwetu
is the spirit of judgment.
ni roho wa kufanya uamuzi.
Hallelujah.
Amina.
Jacob said,
Yakobo akasema
the Spirit of the Lord is upon me
ya kwamba Roho wa Mungu ako juu yangu
to declare the transgression of the house of Israel
kuweza kutangaza mambo katika nchi ya Israeli, tena hukumu.
and the judgment. We are judges.
Sisi ni watu ambao tunastahili kuhukumu.
By the Spirit of the Lord that is in us, we judge.
Kwa sababu ya Roho wa Mungu ambaye yuko ndani mwetu, sisi tunaruhusiwa kutoa hukumu.
But before you judge, be you instructed.
Lakini kabla hujatoa hukumu, lazima uweze kusubiri uelekezwe.
That's why Elijah declared,
Na ndio sababu Eliya akasema
there will not be rain on the earth for 3.5 years.
ya kwamba hatakuwa na mvua duniani kwa muda wa miaka 3.
He brought judgment because of the wickedness that was in the land.
Aliweza kuleta hukumu kwa sababu ya maovu ambayo yalikuwa duniani.
So the most important lesson,
Kwa hivyo jambo ambalo ni la maana sana,
be you instructed.
lazima uweze kungoja, uweze kuelekezwa kila wakati, kila saa.
Every day, every time. When we come to the house of God, we come to be instructed.
Wakati ambapo unakuja katika nyumba ya Mungu, tunakuja kwamba tuweze kupewa mwelekeo.
That's why you should say, Father, here I am, instruct me that I may know your way.
Na ndio maana tunasema Baba, niko hapa, niweze nielekeze kwamba niweze kujua njia zako.
David said, show me thy way,
Daudi akasema nionyeshe njia zako, ya kwamba niweze kujua ukweli wako.
that I may know thy truth. Paul said, if I have found favor in thy sight,
Paulo anasema ya kwamba iwapo mimi nimepata kibali machoni pako, nionyeshe njia yako.
show me thy way. Hallelujah.
Haleluya.
You should have a desire to know the way of the Lord.
Lazima tukuwe na tumainio ya kuweza kujua njia za Mungu.
And that means instruct me.
Na hiyo inamaanisha kwamba ni kutaka kuweza kuelekezwa.
Life is a matter of taking instructions.
Maisha ni ile ya kuishi ukipewa mwelekeo.
And there is no good life without instructions.
Hakuna maisha mema pasipokuwa na kuelekezwa.
Any man who rises on the top
Kila mtu ambaye anainuka kwenda juu
is a man who embraces instructions.
ni mtu ambaye anakumbatia mwelekeo.
God said to Abram, get out of your father's house
Mungu akamwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako,
and go to a place I will show you.
kisha uende mahali ambapo mimi nitakuelekeza.
I will bless you there.
Mimi nitakubariki mahali kule,
I will make you great there.
nitakufanya kuwe mkuu.
God is a God who knows the right and the best place and the season of your manifestation.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu mwenye anajua mahali ambapo ni sawa na majira ya wewe kuweza kuonekana.
So that's why he says, be instructed, all you judges.
Na ndiposa inasema uweze kuelekezwa ewe mwamuzi.
At times we take things for granted
Mara nyingi sisi tunachukulia vitu kwa mzaha.
and we begin to judge things by man's wisdom.
Tunaanza Hukumu ya kwa mambo kupitia akili zetu.
But we ought to forsake the wisdom of man and embrace the wisdom of the Holy Spirit.
Lazima tuweze fika mahali tuachane na ule ujuaji wa mwanadamu na tuweze kukumbatia mwelekeo wa Mungu.
At the Garden of Eden,
Katika shamba la Edeni,
Adam and his wife said, "Not your will, but ours be done."
Adamu na Eva wakasema ya kwamba sio mapenzi yako lakini yetu itendeke.
God had already instructed Adam how to live in the garden.
Mungu alikuwa amepea Adamu maagizo jinsi ya kuishi katika shamba la Edeni.
But Adam listened to the voice of his wife.
Lakini Adamu aliweza kusikiza sauti ya mkewe.
There are many voices in the planet of the earth.
Kuna masauti mengi sana katika ulimwengu.
There is a voice of the people.
Kuna sauti ya watu,
There is a voice of your father.
kuna sauti ya baba yako, kuna sauti ya shepherd, kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya Roho Mtakatifu, kuna sauti ya malaika, kuna sauti ya shetani,
There is a voice of the shepherd. There's a voice of God. There's a voice of the Holy Spirit. There is a voice of the angel. There is a voice of Satan. There are voices of your friends.
kuna sauti ya rafiki zako.
Which voice should you go along with?
Basi wewe utasikiza sauti ya nani?
You need to be very careful as you listen.
Lazima umakinike sana wakati ambapo wewe unasikiza.
God had told Moses, hit the rock once.
Mungu alikuwa amwambia Musa kwamba aliweza kugonga mwamba mara moja.
But when Moses was hitting the rock,
Wakati ambapo Musa alikuwa anagonga mwamba, aliugonga mwamba mara pili na maji yakatoka.
he hit it twice. And the water came. The water came because there was a need.
Maji yalikuja maana kulikuwa na hitaji.
But that pointed Moses.
Lakini
It pointed Moses.
hiyo iliweza kumfanya Musa wakati ambapo alikufa,
When he died, Satan came to claim the body of Moses
Shetani alikuja akaanza kudai, kuweka madai kwa mwili wa Musa.
because Moses obeyed the voice of Satan to hit the rock twice.
Kwa maana Musa alitii sauti ya shetani na akaugonga mwamba mara pili.
But God had to send Angel Michael to come and get the body of Moses from the hands of Satan.
Ilibidi Mungu atume malaika Michael aje kutoa mwili wa Musa kutoka kwa mikono ya shetani.
Which voice are you hearing?
Kwa hivyo ni sauti gani ambayo wewe unaisikiza?
Jesus said in John chapter 10 verse 27,
Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 27
"My sheep, I know them.
ya kwamba kondoo wangu mimi nawafahamu,
They hear me, they follow me.
wananisikiza tena wananifuata.
My sheep, I know them.
Kondoo wangu mimi nawajua, wanasikia sauti yangu, wananifuata mimi.
They hear my voice, they follow me." Every true sheep
Kila kondoo ambaye ako sawa
will follow the voice of the shepherd.
atafuata sauti ya mchungaji.
Every true sheep
Kondoo ambaye ni wa ukweli
will follow the voice of the shepherd.
atafuata sauti ya mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
So you ought to be very careful,
Lazima uweze kumaminika
especially when you are in challenges and storms.
wakati ambapo wewe uko katika shida na uko katika mawimbi.
During the time of Job,
Wakati ambapo wakati wa Ayubu, mkewe Ayubu akamwambia,
the wife of Job told Job, "Are you still with that God?
je, wewe bado uko na huyo Mungu?
Why don't you curse him?"
Mbona usiweze kumlaani?
The wife of Job
Mkewe Ayubu aliongea na Ayubu, je, wewe bado uko na huyu Mungu?
spoke to him, "Are you still with that God? Why don't you curse him?"
Mbona usiweze kumlaani?
Job said, "Why have you spoken like a foolish person?
Ayubu akamuuliza, mbona umenena kama mtu mjinga?
Do you mean to say that you only bless God in good times?
Akamuuliza kwamba wewe unataka tu kumshukuru Mungu wakati majira sawa.
Voice
Na lazima tuweze kumakinika sana na kila sauti.
Whenever you hear any voice,
Wakati
that voice into
ilete sauti katika mpangilio,
that is aligned with God's word,
hiyo sauti je, ina
it doesn't reject that voice.
kama haikubaliani na maandiko unayakataa.
Peter said to Jesus, Master, you will not go to suffer.
Petero akamwambia Yesu ya kwamba wewe mkuu hautaenda kuumia,
Let not that happen to you.
hakuna chochote ambacho kitakutendekea.
Because, Master, no, no, no.
Akamwambia wewe mkuu, hapana, hapana, hakitatendeka kwako.
Let it not happen to you. Jesus said to him, Peter, you are an offense to me.
Yesu akamwambia Petero, wewe ni kizuizi kwangu.
Peter, you are an offense to me.
Petro, wewe ni kikwazo kwangu.
You are Satan.
Wewe ni shetani,
Get behind me.
rudi nyuma yangu,
Because you don't mind of the things of God.
maana wewe hauzingatii mambo ya Mungu.
Some Christians don't know that we are appointed to suffering by God's will.
Wakristo wengi hawana ufahamu ya kwamba mara nyingine sisi huwa tunafika mahali ambapo tunateseka.
We are appointed to the fellowship of sufferings of Christ.
Muda mwingi sisi pia tunakuwa washirika kwa yale mateso ya Yesu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya. 19.
Psalms 119
Zaburi 119.
and verse 130.
Zaburi 119 mstari wa 30.
Psalms 119 and verse 130.
Zaburi 119 mstari wa 130.
You need airport.
Wakati ambapo unaenda kule airport,
There is a place called the control tower where they control the planes,
kuna mahali ambapo wanadhibiti hawa ndege wanapokuja,
where they guide planes.
wanaelekea Kristo katika maisha yetu. Kuna mahali ambapo tunaelekezwa.
And you need to come to the control tower of God.
Lazima wewe ukuja mahali ambapo Mungu atakupa maagizo.
And where is the control tower?
Haya maagizo tunaitoa wapi?
Psalms 119 and verse 130. You
Zaburi 119 mstari wa 100.
can see
Wakati ambapo kuna nuru wakati ambapo kuna nuru kuna uhakikisho, lakini wakati kuna giza kunakuwa na uoga, hauwezi ukaona.
duality. But when you're in the darkness, there will be fear. You don't see. We are the children of the light.
Sisi ni wana wa nuru.
So what brings light?
Nini kinaleta nuru?
The word of God.
Ni neno la Mungu.
When the word comes, it comes to lighten us.
Wakati neno linakuja, linakuja kututia nuru, linaleta kuelewa.
It brings understanding. And once you have understanding,
Na wakati ambapo wewe unakuwa na kuelewa,
then you can be a champion of situations.
wewe unakuwa mwenye unafaulu katika hali.
How did Daniel become a champion in the land of Babylon?
Danieli alifanyikaje shujaa katika mji wa Babiloni?
How did Joseph took over the government of Egypt?
Joshua aliweza kufaulu aje kuweza kutawala mji wa Egypt?
The Bible says Joseph had an excellent spirit.
Biblia inasema kwamba Joshua alikuwa na roho bora.
Daniel had an excellent spirit.
Danieli alikuwa na roho bora.
They had the spirit of understanding.
Walikuwa na roho wa kuelewa.
Understanding is good.
Kuelewa ni kuzuri,
It is what lifts you up.
ni kitu ambacho kinakuinua juu.
A man, a woman of understanding will be lifted up.
Mwanamke ama mwanamume mwenye ako na ufahamu.
Understanding will do the right things.
Kwa hivyo kama Uko na ufahamu utafanya mambo mazuri.
So that's why it's important for us to come always to the control tower.
Na inatupasa sisi kila mahali tukuja mahali ambapo tunapewa mwelekeo.
The entrance of his word
Ile kukubali neno la Mungu inapatiana nuru.
gives light. Light to touch the darkness in our families.
Nuru ambayo inatufanya tuweze kutoa giza katika jamii zetu.
Some of our families have darkness that covers.
Jamii zetu nyingi ziko na giza ambayo imeizunguka.
Some of our cities or towns have light, I mean darkness that covers it.
Miji yetu mingi mahali ambapo tunaishi kuna giza ambayo limetanda.
But when the righteous come into those cities,
Lakini wakati mwenye haki anapokuja katika ile mji,
as they said in the book of Acts,
jinsi vile imesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
what shall we do to this man?
Sorry, ya kwamba tutafanyaje hawa watu
What shall we do to this man who turned cities upside down?
ambao wanafanya geuza mambo?
These men have come again here.
Hawa watu wamekuja tena hapa
Who turned cities upside down?
ambao wanageuza miji.
When you are a child of God, you are supposed to carry light at your places of work.
Wakati wewe unakuwa mwana wa Mungu, lazima ubebe nuru mahali papo kwa kazi.
Your light has to touch the darkness
Lazima nuru yako iweze kuondoa giza katika jamii yako.
in your family. That light has to lighten the darknesses.
Lazima nuru yako iangaze, itoe giza.
And that's why the Bible says in Isaiah,
Na ndio sababu Biblia inasema katika Isaya
as gross darkness covers the earth,
ya kwamba wakati giza kuu linatanda duniani,
the glory of the Lord shall be risen upon thee,
utukufu wa Mungu utakushukia
and the light of the Lord shall be upon you.
na nuru ya Bwana itakuwa juu yako.
And as he says that we will be the light to the world.
Na inasema kwamba sisi tutakuwa ni taa ya ulimwengu.
When Joseph came to Egypt,
Wakati ambapo Yosefu alikuja Misri, ile njaa ya miaka 7,
the 7-year famine, it was only him who had the keys.
ni yeye tu pekee alikuwa na ufunguo.
It's only him who had the solution.
Ni Yosefu tu pekee yake alikuwa na suluhisho.
That's why the church needs to go back to God on a serious note.
Na ndio maana ninapasa kanisa turejee kwa Mungu.
That's why the church needs to love God with all our heart, soul, and mind.
Lazima kanisa tumpende Mungu kwa roho zetu, akili zetu.
That's why the church needs to have a zeal for God.
Lazima kanisa liwe na shauku na Mungu.
And that's how God, when we draw closer to him, he draws closer to us.
Wakati ambapo sisi tunamsongea Bwana, naye anasonga karibu nasi.
And from there, the Lord will begin to reveal you the secrets
Na kutoka pale Mungu ataanza kukufunulia siri
of the things to come.
ya mambo ambayo yanakuja.
Joseph had a secret about Egypt.
Yusufu alikuwa na siri kuhusu Egypt.
He had understanding of what to do in a 7 year of abundance.
Alikuwa na ufahamu ya kila anapaswa kufanya kwa hii miaka 7 ya ambayo kuna utele.
He had understanding what to do in a 7 year of famine.
Alikuwa na ufahamu ya kila anapaswa kufanya wakati wa miaka 7 ya njaa.
Why?
Kwa nini?
Because Joseph was in the control tower.
Kwa maana Yusufu alikuwa amejitisha mahali pa kupewa maelekezo.
When you come to the control tower,
Wakati wewe unakuja mahali pa kupata maagizo, wewe unaweza ukaweza kumiliki mambo.
you can control situations. That's why Daniel controlled situations in Babylon.
Wewe utakuwa kama Danieli, uweze kugeuza mambo kule Babiloni.
Even when the wicked people tried to compromise his life,
Hata wakati ambapo watu waovu walikuwa wanajaribu kugandamiza maisha yake,
there are compromises in the world.
walikuwa wanakubaliana.
There are wicked people in the world.
Kulikuwa na watu wabaya duniani.
And they will want you also to walk in their compromises.
Walikuwa wanataka kwamba hata huyu Danieli aweze kutembea kwa hiyo makubaliano yao.
Because Satan wants to defile your life.
Kwa maana shetani anataka kunajisi maisha yako.
But when you are in the control tower,
Lakini wewe kama uko na mahali pa kupewa maagizo, utajua kila ambacho unapaswa kufanya.
you'll know what to do. You'll know what to answer.
Utajua kila ambacho unastahili kujibu.
So Daniel did not accept the decree of the king.
Kwa hivyo Danieli hakukubaliana na mambo ya mfalme.
And Daniel prayed 3 times a day.
Danieli akaomba mara 3 kwa siku.
And Daniel believed in his God.
Danieli alimwamini Mungu wake.
And Daniel was cast in the cave of the lions.
Danieli akatupwa kwenye tundu la simba,
And the lions did not eat Daniel.
lakini simba hawakuweza kumla,
Because Daniel was holding the keys.
maana Danieli alikuwa na vifunguu.
When you're in the control tower, you have the key.
Wakati ambapo uko kwa mahali penye unapewa Wewe unakuwa na funguo, unakuwa na funguo.
When you have the key, when you have the key,
Wakati uko na fungua mlango fulani
and you can close a certain door,
na kisha unaweza funga mlango mwingine, hiyo sio ya maana.
that is not necessary. So that's why it's important
Na ndio maana sisi tukue wale ambao ni ukondoo wa mchungaji, ambao wanaongozwa na Mungu.
that are led by God. When the Lord leads the church,
Wakati Mungu anaongoza kanisa,
the church will be triumphant.
kanisa linakuwa la kufaulu.
The church will walk in victory. To see
Kanisa, sauti ya Mungu ni yenye inaleta.
when the voice of God roars,
Wakati sauti ya Bwana inaguruma,
everything stands still.
kila kitu kinasimama.
So church, saints of God, be
Kwa hivyo kanisa, watu wa Mungu na Mungu,
led of the Lord.
tuweze kuongozwa na Mungu.
Come to the control tower.
Kuja mahali ambapo unapata mwelekeo.
Hallelujah.
Haleluya.
And allow the Lord to guide you, lead you each day.
Ruhusu Bwana akuelekeze, akushauri kila siku.
The Bible talks about Jesus
Alikuwa na kuelewa.
and the understanding quickened his understanding.
Sorry.
The understanding he had
Kila kuelewa ambako alikuwa nako
quickened his understanding.
kuliweza kumfanya akaelewa zaidi
That Jesus was able to know things even before people could know.
ya kwamba Yesu aliweza kufahamu mambo hata kabla haijakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
He could know the thoughts of people.
Angeweza kujua mawazo ya watu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the guidance of God is the best.
Kwa hivyo mwelekeo wa Mungu ndio bora.
It can preserve your life.
Inaweza ikahifadhi maisha yako.
It can be a blessing to your life.
Inaweza kuwa ya baraka katika maisha yako.
When the Lord leads,
Wakati Mungu anakuongoza, kuna neema.
there is grace. In the path of the Lord, there is grace.
Katika njia za Mungu kuna neema.
Hallelujah.
Haleluya.
When we obey the Lord,
Wakati ambapo sisi tunamtii Mungu,
God will bless us.
Mungu atatubariki.
So as we aspire
Kwa hivyo wakati ambapo tunatamani
to take everything that belongs us by force,
kuchukua kile ambacho ni miliki yetu kwa nguvu,
one of the keys that can usher us to that
kifunguo moja ambayo inaweza kutusaidia kufika pale
is the key of obedience to the voice of God.
ni kifungu cha kutii sauti ya Mungu.
Obedience to God's voice.
Kutii sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And God rewards obedience.
Na Mungu anawazawadi watu ambao wanatii.
Hallelujah.
Haleluya.
There is where God regretted about Israel.
Kuna mahali ambapo Mungu alifika akajutia Israeli.
In Psalms 81.
Katika kitabu cha Zaburi 81,
Psalms 81
Zaburi 81,
from verse 10.
Zaburi 81,
Psalms 81 verse 10.
Zaburi 81:10.
I am the Lord thy God which brought thee out of the land of Egypt. Open thy mouth wide and I will fill it.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza.
But my people will not hearken to my voice.
Lakini watu wangu
Israel would none of me.
wala Israeli hawakunisikiza.
So I gave them up
Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa moyo, ukaidi wa mioyo yao,
lust, and they walked in their own counsels.
na wakaenenda kwa njia zao wenyewe.
Because Israel disobeyed God,
Kwa sababu
He left them. Verse 13,
Mlango wa 13.
God was regretting. My people had hearkened unto me, and Israel had and turned my
Laiti watu wangu wangenisikiza, laiti Israeli waadhili adui zao upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mikono wangu.
Hallelujah. The reason why certain troubles persist for years in our lives. The reason
Waisraeli,
why some problems take long.
sababu ambayo inafanya matatizo,
There can be a case of disobedience in your life.
huenda kuna ule wakati ulifika wewe ukakosa,
The point of your disobedience,
na inataka unapaswa ufike mahali uweze kutoka kwa ile kutokutii
your new door.
yako ambayo unataka mlango huenda haitafunguka.
Israel disobeyed God.
Israeli hawakumtii Mungu, Mungu akawaacha.
God left them. God left them. He left them to walk in their own.
Mungu aliwaacha wakatembea peke yao,
And the enemies came and tortured them.
na adui walikuja.
And unto me.
Laiti watu wangu wangenisikiza
And Israel had walked in my ways.
na Israeli wangetembea katika njia zangu,
I should soon have subdued their enemies
ningewaadhili adui zao upesi,
and turned my hand against their adversaries.
na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
The haters of the Lord should have submitted themselves unto him. And
Inapo ile siri ya ufanisi wetu
lies in us taking the instructions of God.
iko katika sisi kuchukua maagizo ya Mungu.
Obeying God is the key.
Kumtii Bwana ndio kifunguu.
And that's why obedience is better than the sacrifice.
Na kwa hivyo kutii ni bora. Unaweza toa dhabihu yako
And yet you have disobeyed God.
na
Rather obey God
afadhali uweze kumtii Mungu kuliko umtii Mungu kisha utoe dhabihu yako.
and offer your sacrifice. God loves a people that obey him.
Mungu anawapenda watu ambao wanamtii.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Be instructed.
Tuweze kuelekezwa.
Let the Lord instruct us.
Wacha Bwana akatuongoze.
God wants to instruct us
Mungu anataka kutupa mwelekeo
every day and each time.
kila siku na kila wakati.
And when the word of God comes,
Na wakati neno la Bwana linakuja,
we have entered into the team. Lord thy Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord thy God, which teacheth thee to profit, which leadeth thee by the way that thou should go.
tunasoma kitabu cha Isaya 47. Mungu ninayekufundisha katika njia zenye unapasa kufuata.
He says, I'm the Lord thy God,
Mimi ndiyo Bwana Mungu wako ambaye ni mkombozi wako.
thy Redeemer, the Lord that teacheth thee how to profit.
Mungu ambaye anakufunza jinsi ya kunawiri.
Which leadeth thee by the way that thou should go.
ambaye anakuongoza katika njia unayopaswa kwenda
In your business, allow God to teach you
katika biashara yako. Ruhusu Bwana akufunze
the dynamics of business.
mambo yanayohusu biashara.
Allow God to teach you the strategies of a successful business.
Ruhusu Bwana akufunze jinsi vile unaweza faulu kwenye biashara.
Allow God to teach you the kingdom economics.
Ruhusu Bwana akufunze mambo ya ufanisi wa ufalme.
And that's how you can have profit.
Hapo ndio utaweza kupata kunawiri.
Verse 18.
Mlango 18.
Oh, that thou had hearkened to my commandments, then had thy peace been as a river, and thy righteousness as the waves of the sea.
Kitabu cha Isaya mlango wa 48 mstari wa 17, 18 tunasoma ya kwamba laiti ungalisikiza amri yangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi baharini.
Hallelujah.
Haleluya.
If we obey the Lord,
Wakati ambapo tunamtii,
his peace will be like a river.
anasema ya kwamba na amani yako itakuwa kama bahari.
Your peace will be flowing like a river.
Amani yako itakuwa kama mto.
If we obey the Lord,
Wakati ambapo unamtii Mungu,
your peace will flow.
amani yako itateremka kama mto
So those are the secrets of success.
kuweza kufaulu.
Obeying the Lord, being instructed by God.
Kumtii Mungu, kuweza kuelekezwa na Mungu.
Don't become like King Saul,
Usikuwe kama ule mfalme Sauli,
whom the Lord instructed to go and destroy the enemy.
ule ambaye Mungu aliweza kumwambia enda haribu uadui,
And Saul went to the battle and spared certain things.
na kisha Sauli akaenda vitani na akaweza kuwahifadhi wafalme wengine.
And when he returned, he told Samuel, I have done as the Lord had instructed.
Na wakati alirejea, nimetimiza yale ambayo ulitaka nifanye.
I've done as the Lord had instructed.
Nimefanya jinsi vile Mungu alikuwa ameniambia.
Then Samuel the prophet,
Na Samueli nabii
you know, you cannot lie a prophet. Hear from my ears
akamuuliza, na hii sauti ambayo ninasikia ni ya nini?
the bleating like the bleating of the sheep.
Ninasikia sauti kama
To King Agag.
Na huyo Sauli hakuweza kumharibu mfalme Agag.
Samuel told him, because you have disobeyed the commandment of the Lord,
Samuel akamwambia, kwa maana wewe umekosa kutii masharti ya Mungu,
the kingdom has been rent from you today,
ufalme umeweza kutolewa kwako leo
and it will be given to your neighbor.
na utapatiwana kwa jirani yako.
When we disobey God, certain things are removed from us.
Wakati ambapo sisi tunakosa kumtii Mungu, kuna mambo mengine yanatolewa kwetu.
When we disobey God,
Wakati ambapo tunakosa kumtii Mungu,
a certain glory will be removed from you.
utukufu fulani unatuondokea.
So Saul lost the kingdom
Kwa hivyo Sauli alipoteza ufalme kwa sababu ya jambo kidogo sana.
because of a simple thing: lack of obedience.
Alikosa kutii, alipoteza ufalme,
He lost the kingdom, and the kingdom was given to David,
na ufalme ukapatiwana kwa Daudi,
and he hated David.
na yeye akamchukia Daudi.
It was wrong for him to hate David
Ilikuwa vibaya yeye kumchukia Daudi,
because David did not ask to become the king.
maana Daudi hakuomba afanyike mfalme.
Don't hate anyone because of what he has become.
Usiweze kumchukia mtu yoyote kwa sababu ya kile Mungu amemfanya kuwa.
Sometimes we hate people because of who they are.
Mara nyingi sisi huchukia watu kwa sababu vile walivyo.
It is not them who asked to become that.
Hao sio wenye waliomba kwamba wafanyike jinsi walivyo.
It is by the grace of God they become what they have become.
Ni kwa neema ya Mungu tu wamefanyika jinsi walivyo.
And as God is not a respecter of persons,
Kwa sababu Mungu huwa hatii wanadamu.
God can get anybody and use.
Mungu anaweza pata mtu yeyote na kisha amtumie.
So obey the Lord to keep your blessing.
Kwa hivyo wewe mtii Mungu ili kwamba uweze kuhifadhi baraka zako.
Obey the Lord to keep your vision.
Mtii Mungu uweze kuhifadhi Maono yako.
Obey the Lord to keep your business.
Mtii Mungu uweze kuhifadhi biashara yako.
Saul lost everything.
Sauli alipoteza kila kitu,
To the extent that God stopped talking to Saul.
hadi ikafika mahali Mungu aliacha kuongea na Sauli.
And when the Lord stopped talking to him,
Na wakati ambapo Bwana alikoma kuongea na yeye, akaanza kuuliza watu,
he asked the people, is there any witch doctor around
akaendea watu akauliza, je, kuna mchawi yote mahali hapa ili kwamba niende pale
that I may go to inquire? The Lord has stopped talking to me.
Mungu ameacha kuongea nami.
When you disobey God,
Wakati ambapo sisi tunamkosa kumtii Mungu,
your heavens will be like brass and iron.
mbingu yako inafungwa, mbingu yako hufungwa, na hiyo ni hatari.
Your heaven closes. And it's dangerous. Amen.
Amina, amina.
Amen. If you want your heavens to be open,
Kama wewe unahitaji kwamba mbingu yako ifunguke,
keep obeying the Lord.
kila wakati mtii Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Saul, now you see, when the Lord stopped talking to him,
Kwa hivyo Sauli, wakati ambapo Bwana aliacha kuongea na yeye,
the next thing, the Lord allowed the evil spirit to come to Saul.
jambo lililofuata, Sauli, wakati ambapo Mungu aliacha kuongea na yeye, Mungu aliruhusu roho mchafu akamuingia.
And the evil spirit tortured Saul.
Na huyu roho mchafu alikuwa anamsumbua sana Sauli.
At times he will call for David
Mara nyingi angeita Daudi
to come to play the guitar.
akuja acheze ile kinanda.
When David plays the guitar,
Wakati ambapo Daudi anacheza kile kinanda, Daudi ambaye alikuwa amemchukia anacheza gitaa.
David, whom he hates, he plays the guitar. He will get a temporal peace.
Angepata ile amani ambayo haidumu ya muda mfupi.
It is dangerous to walk away from the path of the Lord.
Ni jambo ambalo ni hatari sana wewe kutoka katika njia ya Mungu.
You'll never have peace.
Hautakuwa na amani.
You will be troubled.
Wewe utakuwa unahangaika.
So he hated David, but when David comes, he plays the guitar.
Alichukia Daudi, na wakati Daudi anakuja anacheza kinanda,
He will get a temporal peace.
utapata ile amani ya muda mfupi.
When David goes, the evil spirit torments the man.
Wakati Daudi anaondoka, roho mchafu anarudi tena.
Never, never get out of the way of the Lord.
Usiwahi toka katika njia ya Mungu.
You'll never have peace.
Hautawahi jua amani.
God allowed evil spirit to come.
Mungu huwa anaruhusu roho mchafu anakuja.
That's why you see some people have evil spirits.
Na ndiposa tunapata watu wengine wako na roho chafu kwa sababu ya kukosa kutii.
Because of disobedience, it opens a door for the evil to come in.
Wakati ambapo unakosa kutii, inafungua mlango wa roho chafu kuingia.
But thank God, the way is repentance.
Na njia ni toba.
Through repentance, we are restored.
Kupitia toba sisi tunarejeshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Cain disobeyed God,
Kaini aliweza hakumtii Mungu, naye alikuwa mtu wa kiburi sana.
and he was so proud. God said, where is Abel?
Mungu akamuuliza, ako wapi Abeli?
He said, am I a dog that keeps him?
Akamuuliza, je, ni mimi umbo wa kuweza kumwangalia?
And the Lord said, okay.
Na Mungu akasema sawa,
Is that the way you are answering me?
hivyo ndivyo unanijibu.
The Lord declared, from today you are cursed with a curse of being a vagabond,
Mungu akamwambia kwamba kuanzia leo wewe umelaaniwa na laana ya kukuwa mtoro.
a wanderer.
Utakuwa mtoro.
Hallelujah.
Haleluya.
Child of God,
Mwana wa Mungu,
take the instructions of God.
chukua maagizo kutoka kwa Mungu.
Obey the Lord.
Mtii Mungu.
No matter who you are, no matter who you become tomorrow, when the Lord blesses you, don't swell with wings.
Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi utafanyika nini kesho. Wakati Mungu anakubariki, usianze kumea mabawa.
The Lord loves the humble.
Mungu anapenda wanyenyekevu.
He fights the pride.
Anapinga wale ambao wako na kiburi.
He fights the pride.
Anapinga wenye kiburi.
That's why he fought Balaam the prophet.
Na ndiposa alipinga Balaamu nabii.
He told Balaam, don't curse Israel.
Akamwambia Balaam, usiweze kulaani Israeli.
Israel is already blessed.
Israeli ni taifa ambalo limebarikiwa.
Balaam obeyed the voice of King Balak.
Balaam Sauti ya mfalme Balak.
And because Balak gave him a lot of shekels,
Na kwa sababu Balak alimpatia fedha nyingi,
Balaam was on the way to go and curse Israel.
yeye alikuwa kwa njia kwenda kulaani taifa la Israeli.
God said, let's see who is wise.
Mungu akasema wacha tuone ni nani
God goes ahead of him
anayemfahamu. Mungu akaenda mbele zake na akaweza kuinua,
and lays a roadblock. An angel with a sword was on the way.
akainua malaika mwenye silaha,
And the ass saw the angel,
na ule mwanapunda aliweza kuona malaika, na ule mwanapunda wake akakimbia kutoka kwa barabara.
and the ass went off-road. And Balaam said, why have you gone off-road?
Na Balaamu akamwambia, mbona unatoka kwa barabara?
The donkey said, my master,
Na ule mwanapunda akasema, mkuu wangu, nimekubeba muda huu wote, mbona huwezi kuona?
I have been carrying you all along. But don't you see? His eyes opened.
Macho yake yakafunguka, akaona malaika ni mwenye ako na upanga, naye akaanguka chini.
He saw the angel with a sword. The man fell down. When you disobey God, He will fight you.
Wakati ambapo unakosa kumtii Mungu, Mungu atakupiga vita.
He will lay roadblocks on your way
Mungu ataleta vizuizi katika njia yako hadi wakati utarudi chini umrejelee.
until you come back to Him. Amen.
Amina.
Until you come back to the Lord.
Hata wakati ambapo utafika uweze kumrejelea.
So in case there are cases of disobedience in your life,
Iwapo kuna mahali ambapo wewe ulikosa kumtii Mungu, Mungu anasema katika neno lake, nirejeleeni nami nitawarudia.
the Lord says in His word, return to me and I will return to you. Returning to the Lord is the best.
Kurudia Mungu ni jambo bora.
Humble yourself and repent of thy sin.
Nyenyekea na uweze kutubu makosa yako, kwa maana Mungu ni wa rehema.
For the Lord is merciful. He will forgive and He will restore you.
Yeye atakusamea na kisha atakurejesha, jinsi vile alimrejesha Hezekia.
As He restored Hezekiah. He told Hezekiah, your house is not in order
Akamwambia Hezekia ya kwamba nyumba yako haiko sawa
and you will not come out of that sickness.
na wewe hautatoka kwa hayo magonjwa.
Hezekiah turned to the Lord and repented.
Hezekia akaweza kumkengua Bwana na akatubu na akalia mbele za Mungu
And he cried to the Lord and reminded the Lord how he had walked before the Lord
na akamkumbusha Mungu jinsi vile alikuwa ametembea mbele zake
with a heart of integrity.
na moyo wa kutubu.
And the Lord hearkened to Hezekiah.
Na Mungu akamsikiza Ezekieli, akamsamea,
He forgave Hezekiah. He gave him more 15 years.
akamwongeza miaka 15
And he rewinded the clock clockwise.
na akaweza kugeuza kalenda yake.
In case there's anywhere you disobeyed God,
Iwapo katika maisha yako kuna mahali ambapo ulikosa kutii,
there is an opportunity for you to repent
kuna nafasi ya wewe kutubu na uweze kunyenyekea
and humble yourself and come back to the cross of redemption.
na uweze kurudi kwa msalaba, uweze kukombolewa, uweze kurudia tena mahali pa kunyenyekea.
Come back to the cross of humility. Come back to the cross of mercy
Rudi katika msalaba kwa kunyenyekea na uweze kurejeshwa.
and be restored. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What was my message this morning?
Ujumbe wangu ulikuwa nini asubuhi ya leo?
Be instructed.
Weza kupata ushauri.
Psalm 32 verse 8. In a way which you should go.
Mimi nitakuelekeza na nitakuongoza kwa njia ambayo unapaswa kufuata.
And I want to end here,
Na nataka kumalizia pale,
because a word is enough for a wise person.
kwa maana hilo neno ni bora kwa mtu mwenye maarifa.
They that have the ears, let them hear what the Spirit is saying to the church.
Wenye wako na masikio na uweze kusikia kila Roho amenena kwa kanisa.
And let us stand up to pray.
Naomba tuweze kusimama kwa maombi.
But before we pray,
Lakini kabla tujaomba,
in case you are there and you disobeyed God in one area,
iwapo uko mahali pale na wewe unajua kwamba kuna mahali ambapo ulikosa kutii Mungu
and I want to give you an opportunity to come and humble yourself and repent before God.
mbele za Bwana.
In case you are there, you disobeyed God in one area and you have remembered it, you are free to come in front and humble yourself.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anasema kama unahisi kwa moyo wako ya kwamba kuna mahali ambapo ulipungukiwa ukakosa kutii Mungu, kuna nafasi bora hapa mbele, uje huku mbele muombe pamoja naye kwamba tuweze kurejesha kwa Mungu.
Because every time God speaks to us,
Maana kila wakati Mungu anapotunenea
He comes in His mercy
anakuja na rehema
to restore the lost
aweze kuturejesha
and bring them back to the kingdom.
ili kwamba turejeshe katika ufalme.
So in case you disobeyed God in whichever area,
Kwa hivyo kama unajua kwamba kuna mahali ambapo uliukosa kutii Mungu,
Ashame the devil
weza kumwaibisha shetani
and come and humble yourself
na ukuje kunyenyekee,
and be restored
na Bwana aweze kukurejesha
to thy salvation.
katika wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Is there any person?
Kwa hivyo kuna mtu yeyote mwenye anahisi ya kwamba kama uko mahali pale na unahisi kwa moyo wako ya kwamba
If you are there, you are free to come in front. You disobeyed God in any area of your life.
unahisi kwamba uliweza kukosa kutii Mungu katika sehemu yoyote ya maisha yako,
I want to give you an opportunity
nataka kupatia fursa
to be restored to God.
uweze kurejeshwa na Mungu.
You can come in front.
Tunaweza songa mbele.
You disobeyed God in whichever area,
Unajua kwamba uliweza kumuasi Mungu kwa njia yoyote,
and you have remembered the area you disobeyed God.
na kisha wewe kupitia neno la Mungu umeweza kukumbuka mahali ambapo ulikosa kumtii Mungu.
Maybe even you backslid from the grace of God.
Pengine kuna wakati ambapo wewe uliacha njia za Mungu ukaanguka.
Maybe you sinned before the Lord.
Kuna mahali ambapo pengine uliweza kutenda dhambi.
Maybe you were given something to do and you never did it.
Huenda ulipewa jambo la kufanya na wewe hukuweza kulifanya.
This is the time
Huu ndio wakati
to come and humble ourselves
kukuja tunyenyekee mbele za Mungu na tuweze kuomba msamaha kwa makosa yetu, na Bwana ni wa rehema, ataturehemu na Bwana ataturejesha.
and repent of our sin. And the Lord will forgive us and restore us. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Tell them to
Kwa hivyo kama unahisi kwa moyo wako ya kwamba kuna mahali ambapo ulipewa maagizo na Mungu na hukuweza kuyatenda, mtumishi wa Mungu anasema njoo tuombe pamoja na yeye ili kwamba Mungu aweze kukurejesha.
let them ask for God's mercy.
Kwa hivyo wale ambao wako mbele, nataka tuweze kuinua mikono yetu na tunaomba Mungu rehema, maana yeye ni Mungu wa rehema. Unaweza tuinua mikono yako kwa Bwana, tunaomba Mungu aweze kuturehemu.
Let them repent of their sin.
Nataka tuweze kutubu kwa makosa yetu, yale ambayo unaona kwamba ulifika mahali ukapungukiwa, nataka uweze kutubu, unaambia Mungu akusamehe.
Please don't become proud and you don't want to come.
Usiweze kuwa na kiburi, hautaki kukuja.
This is God who is at work in us.
Excuse me.
Huyu ni Mungu.
Listen. There are some of you who are not even born again and you are here.
Kuna wengine wetu tunahitaji maombi haya.
Maybe you are not born again.
Huenda wewe haujaokoka,
That is disobedient to God.
hiyo ni kukosa kumtii Mungu.
You are living in sin.
Wewe unaishi katika dhambi.
The message is very clear. Come here.
Ujumbe huu uko wazi sana, njoo hapa mbele.
Take a step and come here quickly.
Njooni hapa mbele haraka.
You are not born again. Come quickly here.
Wewe haujaokoka, njoo huku mbele.
You have done good to come in this conference,
Umekuja katika kongamano hili,
but you are living in sin. You are living in sin.
umekuja katika kongamano hili na unajua katika moyo wako ya kwamba wewe unaishi kwa dhambi.
That's what God is speaking to you today.
Hicho ndicho Mungu anachowaongelesha leo.
Can you come quickly in front?
Kuja haraka sana huku mbele.
When you disobey God,
Wakati unakosa kumtii Mungu,
God will deal with you.
Mungu atakabiliana na wewe.
You leave this place when you are born, God to change your life.
Atoka mahala hapa kama umeokoka ama kama umeamua kubadilisha maisha yako.
We are still waiting for you. Where are you?
Bado tunakungojea, uko wapi?
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Please.
Amen.
Thank you, Lord.
Okay. Let them look unto me.
Nyinyi mtazameni mchungaji, tazameni askofu,
Look unto me. Look at me. Lift up your hands, all your hands up.
inueni mikono yenu juu, sema Baba. Nataka watu wote walio hapa mbele, sema Baba, katika jina la Yesu, ninakubali asubuhi ya leo
Yes, Lord.
kukurudia Ili ukanirudie ninapotoka katika maovu, katika dhambi nilizotenda kwa kujua na kutojua. Yesu nisamehe. Agano lolote la uovu nililofanya na kuzimu na shetani na vitu vichafu, ninakuomba Yesu, kwa damu yako uliomwaga msalabani, ukakaze ninachokupendeza. Kila aina ya laana na vitu vya shetani ninakataa, ninakataa. Na asubuhi ya leo jina langu linafutwa katika vitabu vya ukoo, vya familia, vya wachawi na waganga, na linaandikwa
Andikwa
katika mbingu,
mbingu katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima. Damu ya Yesu iwe juu yangu, na kuanzia leo giza lolote lililokuwa ndani mwangu ninalikemea na ninaitisha mwangaza, nuru ya neno lako Mungu.
Damu ya Yesu iwe juu yako kuanzia leo, kisa yoyote iliyokuwa ndani mwangu nalikemea, ninaitisha mwangaza, nuru mwangu.
Ninakubali haya kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nakubali haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninaamini na kuokoka.
Ninaamini na kuokoka. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Let us pray again.
Wacha tuombe.
Restore, to reveal, to renew, and to bring life.
Kurejesha, kufunua, kuweka upya na kuleta uzima.
Father, I want to commit these souls to you.
Baba, nasiweka hizi nafsi kwako na ninawaombea
And I pray for them that let your light lighten them.
ya kwamba wacha nuru yako ikawaangazie na wacha wakakombolewa kutoka katika mashimo ya kuzimu.
Let the dark, we shut the gates of hell.
Tunafunga malango ya kuzimu, tunafungua minyororo za wafu,
We close the gates of death. We close the gates of the darkness
maana siku za giza juu ya maisha yao,
over their lives. And we open the gates of life.
na tunafungua malango ya uzima, na tunafungua malango ya amani,
We open the gates of peace. We open the gates of God's love.
na tunafungua malango ya upendo wa Mungu.
That from today, let the veil of the darkness be rent over their lives.
Na kuanza leo, wacha hicho kitambaa cha giza ikatolewa kwa maisha yao.
I rebuke the evil.
Ninakemea maovu, nakemea roho muovu, ninakemea nyoka toka ndani ya maisha yao.
I rebuke every evil spirit. I rebuke the serpents out of their lives. Go to the lakes of fire and be bound in the name of Jesus.
Enda katika ziwa la moto na tunakuharibu kwa jina la Yesu.
Father, we lose life.
Baba, tunaachilia uzima, tunaachilia roho wa uzima, tunaachilia roho wa Kristo, tunaachilia roho wa neema juu ya maisha yao, na Mungu wa mbinguni wabariki,
We lose the spirit of life. We lose the spirit of Christ. We lose the spirit of grace upon their lives. That, oh God of heaven, bless them. Fill their lives with your spirit.
jaza maisha yao na roho wako, ya kwamba kuanzia leo hadi milele, juu ya hatua zao unaenda kuwaelekeza kwa sauti yako, ya kwamba miaka yao ikafunguliwe.
That from today and forever, order their steps. Lead them by your voice. Let their ears be open. Let their eyes be open to see your wonders, to see your glory.
Wacha macho yao ifunguliwe, wakaone ishara zako, wakaone utukufu wako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I rebuke the spirit of premature death.
Nakemea roho ya kukufa mapema, nakemea.
I rebuke the spirit of the grave.
Kuwa
In Jesus' name we pray.
kwa jina la Yesu.
God bless you.
Mungu awabariki. Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let's give God a mighty hand clap.
I want you to lift up your two hands and clap for Jesus. Somebody.
Nataka uinue mikono yako miwili na ukampigie Bwana Yesu makofi.
Everybody's ready. Are you very deep?
Hiyo ni ya ndani sana.
That's very deep.
Hiyo ni ya kindani kabisa.
Amen.
Amina.
Because a lot of us live in a life of disobedience.
Maana wengi wetu tuna katika maisha ya kutotii.
And men of God, when we live a disobedient life,
Wakati tunapoishi maisha ya kutotii Mungu,
but they are not walking with God.
lakini hawataki kutembea na Mungu.
That is very deep. The key is walking with God.
Kifunguu ni wewe kutembea na Mungu.
And walking with God
Na kutembea na Mungu
is being obedient to God.
ni kukuwa mtiifu kwa Mungu.
That's why nothing happens even after such a meeting like this one.
Ndio sababu hakuna chochote kinachofanyika hata baada ya mkutano kama huu.
We just go back and be the same people that we used to be, as if we have not been in the conference.
Yaani tunarudi vile tulivyokuja kana kwamba hatujakuwa katika kongamano.
If you ask some of us here,
Ukiuliza wengine wetu hapa
tell us any word that was spoken here by men of God that touched your life.
ya kwamba niambie neno lolote ambalo lilinenwa na watumishi wa Mungu hapa na likagusa maisha yako, hawatakwambia
They will not tell you because their ears are not attentive.
kwa sababu masikio yao si makinifu sana.
I think that was a message that everybody would have come in front here.
Mimi nilifikiria kwamba kila mtu angelikuja hapa mbele,
And if you disobey your leaders,
na kama unaweza kosa kutii kiongozi wako
whom God has put in a place,
ambaye Mungu ameweka katika nafasi,
you have disobeyed God.
umemkosa kumtii Mungu.
You are not in obedient with God's line. You are not obedient with God's rule.
Wewe hauko mtiifu na maneno ya Mungu.
Lift up your hands, everyone.
Inua mikono yako kila mtu.
Say, Lord Jesus.
Lord Jesus.
I want you to say, Lord Jesus, have mercy upon me.
Lord Jesus, have mercy upon me.
Even you didn't come, I know there's something you need to tell God about.
Ambacho unataka ukuzwe ndani yako.
Sometimes we behave very holy,
Wakati mwingine tunajionyesha kuwa sisi ni watakatifu,
but
Mungu ameona maisha yetu.
say, ask you right now.
Ninakuomba sasa hivi.
Sema ninakuomba sasa hivi.
Ninakuomba sasa hivi.
I ask you right now.
Ninakuomba sasa hivi.
Have mercy upon my life.
Nihurumie maisha yangu.
Have mercy upon my life. Say louder, have mercy upon my life.
Shout, have mercy upon my life.
Nihurumie maisha yangu,
Wash my life.
osha maisha yangu,
Open up. Wash my life, oh God.
ya kwamba
There's no need to come in this place wicked and go back wicked.
hakuna haja ya wewe kuja hapa muovu na urudi mtu muovu.
Lift up your voice and tell God, Lord,
Inua sauti yako na umwambie Mungu, nihurumie maisha yangu,
have mercy upon my life. Wash my life, oh God. Wash my life, oh God.
safisha maisha yangu Mungu, osha moyo wangu Mungu, safisha njia zangu Mungu.
Wash my heart, oh God. Wash my way, oh God. I come back to you, my Father.
Ninakurudia Baba yangu,
I repent of pride.
ninatubu kiburi,
I repent of jealousy.
ninatubu uchoyo,
I repent of jealousy, wivu.
ninatubu wivu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I repent of hatred.
Ninatubu kuchukia hofu ndani yangu, kila uchungu ndani ya moyo wangu.
Even on this altar, every bitterness in my heart. Lift up your voice, lift up your voice.
Inua sauti yako, inua sauti yako.
Oh, mama, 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 mama. Yambalabasakata. Shakalabasakata. Yambalabasakata. Yambalabasakata rabakata. Wrath. Outburst of wrath.
Ningeinuka kwa hasira, ningeinuka kwa hasira kwa jina la Yesu.
Outburst of wrath. In the name of Jesus. Have mercy upon me, Jehovah.
Nihurumie Jehova, osha moyo wangu Mungu.
Wash my heart, O God, out of anger and bitterness.
Kutokana na kila hasira na uchungu.
Lord, forgive me, Jehovah.
Yesu Kristo, nitakase Bwana, nioshe Mfalme, rehemu kwa rehema zako Bwana, nitakase asubuhi ya leo Jehova, nioshe Mfalme, nisamehe, nisamehe Jehova Mungu ishie, Mungu nirehemu, nirehemu Mtakatifu.
Yambalabasa katarababa. Yambalabasa katarabakabalaba. Yambalabasa katarabakabalaba. Yambalabasa katarabasa kataraba. Yambalabasa katarabakabalaba. Lift up your voice, lift up your voice.
Paza sauti yako,
Fornication in our lives.
ndiyo usherati maishani mwetu sasa.
I repent.
Have mercy, oh God. Have mercy.
I am so sure that you people who are here,
Nina hakika nyinyi watu mlioko hapa
you are walking in the way of the Lord.
mnatembea katika njia zake Bwana.
It will be a judgment over you if you are on this altar
Itakuwa hukumu juu yenu ikiwa mtakuwa kwenye madhabahu haya
and you are not walking in obedience to the Spirit of God.
na hamwenendi katika utiifu kwa Roho wake Bwana,
Because there's a heaven we are going.
kwa sababu kunayo mbingu ambayo tunaelekea, kunayo mbingu ambayo tunaelekea, kuna mahali tunaelekea.
There's a heaven we are going. There's a place we are going.
Kilimo ni fursa nzuri katika maendeleo na ukuaji wa nchi. Dhamira yetu ni kuwashawishi vijana kufanya shughuli za kilimo na ufugaji, kufaidika na ujuzi wa wataalamu, uzoefu wa ukulima na ujuzi wa kufanya biashara. Pata taarifa za kina kama mchanganuo wa kadi na faida katika mazao. Pata taarifa za soko la mnyororo wa mazao.
Usisite ndugu yangu, Jambo zuri huwezi lipata, fanya maamuzi. Yaliyo bora.
Jambo zuri huwezi lipata, fanya maamuzi.
Usisite ndugu yangu,
Jambo zuri huwezi lipata, fanya maamuzi. Kwa majina yangu naitwa Anna Lawrence, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetokea Tanzania, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninamshukuru sana Mungu kuwepo hapa Kenya na namshukuru Mungu kuwepo kwenye runinga ya Upendo TV. Napenda tu kuwashauri ya kwamba karibuni sana kuona runinga ya Upendo TV. Hapa ni mahali salama, ni chemichemi ya baraka. Nawakaribisha watu wa Kisumu, watu wa Kakamega, watu wa Lambalai, karibuni sana kwa ajili ya kuona hii TV ya Upendo. Mungu awabariki sana.
Maisha yako wewe ili utimize ndoto zako, ili ufikie malengo yako.
Naitwa Sheila Kisaka, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unatazama Pendo TV.
Kwa majina ni Gladwell Wanyama, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unatazama Pendo TV.
Furahi kuwa hapa. Naitwa Hamani Adira na miaka 80. Nafurahi sana kutizama kuview Pendo TV.
Naitwa Mchungaji Moses Mabonga. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unatazama Pendo TV.
Mimi ni Nancy Wanjala, msanii wa nyimbo za Injili, na unatazama Pendo TV.
Unatazama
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 Pendo TV.
Pendo TV.
Pendo TV.
Pendo TV.
Pendo TV.
Jina lako litukuzwe.
Pendo TV, furaha kwa jamii. Pendo TV, furaha kwa jamii.
Ulinena naye Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, ukampa kibali, wakavuka ng'ambo, wakatoka Misri, kwa mateso wakafika Kanaani. Nena nami Bwana, moyo wangu utulie.
Nena nami Baba, nena nami Baba, nena nami Jehova, moyo wangu utulie. Nena nami Baba, nena nami Jehova, nena nami Baba, moyo wangu utulie.
Ulinena na nabii Isaya akatabiri kuzaliwa kwa Yesu. Nena nami Bwana, nena nami Masia, nena nami Bwana, nena nami Jehova, nena nami Bwana, moyo wangu utulie.
Nena nami Baba, nena nami Baba, nena nami Jehova, moyo wangu utulie. Nena nami Baba, nena nami Jehova, nena nami Baba, moyo wangu utulie.
Ulinena naye Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, ukampa kibali, wakavuka ng'ambo, wakatoka Misri, kwa mateso wakafika Kanaani. Nena nami Bwana, moyo wangu utulie.
Nena nami Baba, nena nami Baba, nena nami Jehova, moyo wangu utulie. Nena nami Baba, nena nami Jehova, nena nami Baba, moyo wangu utulie.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wa Pendo Radio, nashukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao uko nao. Mungu ni mwema, ametulinda tulipokuwa katika wikendi, imekuwa njema, imekuwa ya baraka na tukabarikiwa sana hadi siku ya leo. Tumeanza wiki tena, najua ya kwamba wiki yako na mimi itakuwa ya baraka na itakuwa wiki ya amani. Nataka tupate himizo letu la asubuhi kama kawaida, na ninajua kwamba umeshajiandaa kwa ajili ya kusikiliza na Mungu wa amani atakubariki. Asante sana kwa wote ambao mnatuma ujumbe na wale ambao mmeandika mkisema ya kwamba mnabarikiwa. Najua ya kwamba Mungu atakuinua zaidi na atakubariki zaidi kiwango ya hali ya juu. Nataka tupate somo letu la asubuhi katika jina la Yesu. Somo letu la asubuhi tutapata katika kitabu cha Mika, Mika 7 mstari mdogo wa 7. Wacha tusome. Neno linasema hivi: lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngoja Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisaidia. Mstari wa 8, usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Baba, na asante kwa ajili ya himizo. Ninapotafsiri na alika mamlaka kutoka mbinguni, unipe hekima na mamlaka kwa ajili ya msikilizaji ambako tayari kusikia neno lako. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Tunapata hii mafundisho kwa muda mfupi kwa sababu himizo la leo linataka kututia moyo likisema kwamba kushinda adui. Neno limetuambia kwamba Mika alikuwa amefika mwisho, alikuwa ameona uchungu sana, lakini akasema yeye hatahangaika wala kufadhaika, atamngojea Mungu peke yake, na Mungu wake ambao alikuwa anangoja akasema ya kwamba atamsaidia. Ndio unaona neno linasema kwamba mimi nitamtazamia Mungu na Mungu wangu atanisaidia. Hiyo ilikuwa ujumbe mzito sana na ulikuwa ujumbe ambao inasaidia kila mtu. Ukipokea hii ujumbe mpendwa, hata we utamngoja Mungu naye atakusaidia. Kwa sababu Mika alikuwa anaangalia, anaona huku na huku ana msaada, maana adui alikuwa amemuinukia na huyo adui alikuwa na nguvu kumshinda. Sasa akaona ya kwamba yeye hatachukua rungu wala fimbo, hatapigana na yeye, atawacha Mungu apigane kwa niaba yake. Na kila mtu ambaye anawacha Mungu apigane kwa niaba yake, huyo ni mtu ambao anafaulu katika maisha yake, kwa sababu ukifaulu katika maisha yako inaonekana kwamba umeshinda, na ukishinda Mungu ndiye ameshinda, sio wewe. Mika alisema ya kwamba hata kama anakaa katika, akianguka, ana imani ya kwamba katika maanguko yake ambayo alikuwa ameanguka kwa sababu ya kupungukiwa kama mwanadamu, akajua ya kwamba Mungu anaenda kumuinua tena, hata baki pale akililia pale mahali penye ameanguka, anaenda kuita Bwana ili amshike mkono naye amuinue. Na akaambia adui yake ya kwamba hata kama umeona kwamba nimepatikana na jambo hili, unafikiria kwamba nitaanguka nilale hapo, nikwame hapo, nibaki hapo, sitakwama, ninainuka tena, Bwana ataniinua. Na wakati alikuwa anasema Bwana atamuinua, alikuwa amejua kwamba ako katika kiza. Kukua kwa kiza ni nini? Kukua kwa kiza ni kukua katika hali fulani, na hiyo hali ni ngumu kabisa katika maisha yako. Kwa mfano kama magonjwa ama mambo tofauti ambayo imekupata ni mambo mazito, huwa inafanya mtu moyo wake unakufa na anachoka, anakuwa kama hajielewi, anajidharau. Sasa wakati alikuwa katika hiyo hali, akasema ya kwamba Mungu ataniinua tena, sitabaki pale, Mungu wangu atanisaidia, hata kama adui ananicheka, kama adui ananidharau, kama adui ananipea majina ambayo adui ananipatia inaenda kuisha, kwa sababu Mungu wangu ataniinua tena. Ninataka nikwambie mpendwa, mahali penye uko, hata kama uko katika hali ngumu, hata kama unapitia uchungu gani, Bwana atakuinua tena, Bwana atakushika mkono. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba ndipo adui wako ataona na atashangaa.
Adui aliyekwambia kwamba umeanguka, aliyekwambia umeshindwa, aliyekutusi kwa sababu ya hali ambayo unapitia, atashangaa kwa sababu Mungu anaenda kukuinua. Ukiendelea kusoma maandiko katika hiyo andiko linasema ya kwamba adui huyo wako atakanyagwa katika njia kuu, na mwenyewe utamuona akikanyagwa kama matope, kwa sababu Mungu anaenda kupigana kwa niaba yako. Na Mungu akipigana, mpendwa, hakuna kile kitu ambacho kitawezekana. Ndio sababu unaona watu werevu, watu waliookoka, hata akijua mtu anamkosea, anamfanya mabaya, huwa anawachia Mungu, kwa sababu anajua wewe kupigana na adui wako hutaweza, mimi na adui wangu sitaweza, lakini nikiwachia Mungu, nimwambie Mungu, tazama vile nateseka, tazama yale napitia kwa sababu ya hii na hii, kwa sababu ya adui wangu. Mungu mwenyewe anapigana, na Mungu akipigana, yeye ni mshindi kila wakati. Kwa hivyo Mika alijua ya kwamba katika hali ambayo anapitia Mungu atapigana, na akipigana atamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ujue wewe msikilizaji ambao unasikia leo, jua ya kwamba Mungu anakupigania, na Mungu vile anakupigania mpendwa, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi. Jipe moyo kwa sababu Mungu anakupigania. Jipe moyo kwa sababu ushindi uko upande wako. Alisema kwamba nimekaa kiza, niko katika kiza, yaani sioni mbele wala sioni nyuma, nimekaa katika kiza kuu, nimeshindwa kuona, nimeshindwa naenda wapi, nani atanikubali katika hili hali ambayo niko nayo, katika hii hukumu ambayo imenipata. Lakini akakumbuka jambo moja, Mungu atanisaidia. Wewe asubuhi ya leo taja tu neno moja katika maisha yako, taja tu ya kwamba Mungu atanisaidia. Yeye peke yake ndiyo Baba aliyetuumba sisi wote, na yeye ndiyo anasamea, yeye ndiye anatenda, yeye ndiye anabariki, yeye ndiye anafungua. Wakati unamuita na unaita kwa imani, najua magonjwa itaenda, laana zitaenda, majaribu itaenda, vifungo vitaenda, uchawi utavunjika, majini itachomeka, laana zitaenda, kwa sababu yeye Mungu anasema atakusaidia. Nafurahia sana hilo jambo kwa sababu anasema Mungu atamsaidia, yeye ndiyo anamtazamia peke yake. Hata tazama kwa miungu, hata tazama kwa pesa zake, hata tazama kwa elimu yake, hata tazama kwa watoto wake, bali anamtazamia Mungu peke yake aweze kumsaidia. Mpendwa, unapoendelea na hiyo andiko, kama uko na hiyo Biblia, utaona huko hii maandiko vile inaendelea kutia moyo. Inasema ya kwamba adui yangu atakanyagwa, atakanyagwa kabisa, kwa sababu macho yangu itamuona akikanyagwa. Hebu omba Mungu asubuhi ya leo akupe uzima na akupe nguvu. Wacha kushikia watu wadui. Nilikukataza vile nilikuwa hapa Jumamosi, nikakwambia kwamba wewe ukijenga uadui utajenga uadui hata kwa yule ambaye anaweza kukusaidia na utapoteza mambo mengi. Wewe jikaze katika maombi na usimame imara na uambie Mungu akusaidie. Ukiambia Mungu nisaidie, lazima atakusaidia. Anaangalia tu moyo wako. Wacha chuki, wacha mambo machafu, takasa moyo wako na uite Bwana atakusaidia. Ninaona kwamba huyu Mika wakati anasema kwamba ameanguka, alikuwa ameanguka ni kwa sababu ya mambo. Mambo iko kwa hii dunia mpendwa, inaweza kukuja mpaka ushindwe na hii imetoka wapi na lengo ni nini, lakini kwa sababu tu ya kumtazamia Bwana na kujua wewe ni mtoto wa Mungu alikuumba, na kujua ya kwamba msaada wako hautoki kwa mwanadamu, msaada wako unatoka kwa Mungu, lazima Mungu akupiganie. Ndio sababu Yeremia alisema amtegemea mwanadamu amelaniwa. Tegemea Mungu katika maisha yako na laana itaondoka. Tegemea Mungu katika maisha yako, utabarikiwa na utafunguliwa. Tegemea Mungu katika maisha yako, magonjwa itaenda. Tegemea Mungu katika maisha yako, ndoa yako itasimama. Tegemea Mungu katika maisha yako, majaribu ambayo imetekwa mbele yako utashinda yote kupitia kwa neema ya Bwana. Ndio sababu asubuhi ya leo nimekuja nikutie moyo, nikwambia kwamba soma Mika 7:7 ukiendelea, ili ikujenge na ikubariki. Na kama umesikia neno hili, lishike na ulifanyie kazi na maisha yako itakuwa sawa. Nataka tuombe na wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, Ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno lako. Waliosikia kila mmoja, Jehova Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, likaweze kuwainua na kuwabariki, likawatie nguvu tena, wakainuke tena, wapiganie Jehova, wapiganie na maadui zao. Kila miteko ambayo imetekwa kwa msikilizaji, hata kwangu, ninakataa hiyo miteko na ifunja katika jina la Yesu wa Nazareti, ikapate kushindwa. Unaenda kuwasimamisha, unaenda kuwainua, maana wewe ni Mungu. Asante kwa ushindi wako Jehova. Asante Mungu wa majeshi, maana unaweza na unatenda. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe, maana hakuna kama wewe. Sifa zote zikurudie Mungu wangu, maana wewe ni Mungu ambao unasikia na unatenda. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen. Lakini bado tunaendelea na hii wimbo. Baada ya wimbo nitaomba maombi ya mwisho na utabarikiwa katika jina la Yesu.
Umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Nilipoita wokovu, uliitika ukaniokoa, ukanijaza Roho wako, ndiposa nakuinua Baba. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenipa imani, nimeendelea mbele kwa utuma wako Baba, ndipo nasema haleluya. Umenipa imani, umenishika mkono, ndipo sana kuinua, nasema haleluya. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenitoa kwenye kiza, umeniweka kwenye nuru yako. Umenitoa kwa kiza, umeniweka kwenye nuru. Natembea kwa mwangaza kwa sababu ya neema yako. Nasema haleluya, asante, uinuliwe Baba. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali, ndiposa nakuinua.
Asante sana, naombea wagonjwa kwa asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nashukuru kwa sababu ya wema wako, maana najua ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Naomba neema yako takatifu kwa yule ambaye ni mdhaifu, amelemewa na magonjwa katika mwili wake na anasikiliza Pendo asubuhi ya leo. Mungu wa amani, ukaweze kumgusa na kumponya, tupate ushuhuda ya kwamba amepona. Tutakuinua kwa sababu unaweza, hakuna Mungu ambaye tunaweza tegemea. Asante kwa ajili ya uponyaji kwa wale ambao wako manyumbani, kwa wale ambao wako hospitali na anasikia uchungu. Baba, mnyoshee mkono wako wa baraka apate uponyaji anapoamka asubuhi ya leo. Atangaze ujumbe ya kwamba amepona kupitia kwa maombi, kupitia Pendo Radio. Tutakushukuru kwa sababu kituo hiki kimekuja kwa ajili ya kuokoa watu wako na kuponya watu wako na kuwafungua katika vifungo vya kila aina. Asante kwa sababu ya yule ndugu, dada, mtoto ambayo Baba umemuombea asubuhi ya leo na anapona. Ninaombea wale ambao wanaanza mtihani, wanaanza siku ya leo, watoto wetu wa form 4. Mungu wa majeshi wapatie kibali wanapofanya mtihani, wakaweza kufanya na kumaliza salama, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu wengine wanamaliza leo na wale wanamaliza wakirudi kukaa na wazazi wao nyumbani. Mungu wa amani, wapatie amani, wapatie uzima wanaporudi nyumbani. Asante kwa sababu Mungu wetu unatenda yaliyo mema na unatenda makuu na unasikia maombi yetu. Tukiona ya kwamba nchi yetu ya Kenya imepata utulivu na amani na watoto wamemaliza mtihani kwa amani, utasema na asante. Ninakataa kila nguvu zote za mashetani, ninakataa upingamizi katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Jire kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya watoto kwa umbali ambao umewatoa na mahali ambao umewafikisha wewe ni Ebeneza. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuinua. Siku ya leo nimeombea watoto wa mtihani na nimeombea wagonjwa na ninajua kwamba umesikia hiyo maombi. Mungu wa majeshi, unapojibu tutakuinua. Asante, jina lako litukuzwe milele na milele. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Ubarikiwe sana, tutakutana wakati mwingine Mungu akitujalia. Uwe na siku njema, siku yako iwe ya amani, iwe ya furaha na iwe ya baraka. Nilikufunza nikakwambia ukifurahi kila wakati baraka zinamiminika kwako. Jaribu kukontroli hasira iondoke kwako, kila wakati ukae na furaha. Amen. Kwa majina ni Bishop Catherine Malenya. Mungu akubariki.
Haleluya. Oh, asante Bwana Yesu. Uinuliwe Baba Mungu wa majeshi, maana hakuna kama wewe Jehova. Sijaona mimi, sijaona mimi, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Duniani mote nimetembea, sijaona mimi. Marafiki wengi nimewaona, sijaona mimi. Wazazi wangu niko nao, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Wahubiri wote nimewaona, hakuna kama Yesu. Wahubiri wote nimewaona, hakuna kama Yesu. Hata watoto wangu nikiangalia, hakuna Aliye mwema kama Yesu, sijaona mimi. Aliye mwema kama Yesu, ndugu zangu nikitazama, sijaona mimi. Marafiki wangu nikiona, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu. Upendo wa rafiki unaisha, upendo wa rafiki unaisha, upendo wa ndugu unaisha, lakini wa Mungu ni wa milele. Sijaona mimi, sijaona mimi, sijaona mimi aliye mwema kama Yesu.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema.
Ulitembea juu ya maji, walimwengu kashangaa. Ulikemea upepo juu ya bahari, bahari kasimama.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema.
Ulitembea juu ya maji, wanafunzi wakashangaa. Ndiposa leo ninasema, pokea sifa Mungu wa milele.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wa neema. Pokea sifa, pokea sifa,